Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo na tunaendelea kuzungumza mazungumzo yetu yanayohusiana na eda, huenda leo ikawa ni sehemu ya mwisho ya kuzungumza mazungumzo haya, na mazungumzo haya tunajaribu kuyazungumza kwa mukhtasar, kwa ufupi kidogo kidogo, lakini hili ni somo refu linalotaka elimu kubwa ambalo mtu akihitaji kulijua kwa urefu anatakiwa awatafute mashehe akawe nao chini na asomeshwe kwa makini, lakini tunajaribu kuzungumza mukhtasar ili watu wapate kuyafahamu haya mambo. Leo tutamzungumza kwanza mwanamke ambaye amepotelewa na mume wake. Kwa dunia yetu ya sasa hivi mambo haya hayatokei sana, kwa sababu dunia imekuwa nyepesi, dunia imekuwa fupi, mawasiliano yamekuwa makubwa. Lakini zamani mambo haya yalikuwa yakitokea sana. Mtu amesafiri na jahazi, mtu amekwenda vitani, mtu amesafiri majangwani, halafu mtu huyu akatoweka na mawasiliano hakuna. Jambo hili linapompata mwanamke anatakiwa afanye nini? Kwa mujibu wa riwaya ya Omar bin Khattab radhiyallahu anhu, wakati wake ilitokea habari hii. Mwanamke mmoja ambaye mume wake alitoweka alikwenda kwa Omar bin Khattab akamwambia kwamba ya Amirul Mu'minin, mume wangu mimi amepotea na hakuna mawasiliano wala habari zozote kuhusiana na mume wangu. Akamwambia nenda ukakae, baada ya miaka 4 urudi. Baada ya miaka 4 aliporudi, ikatolewa hukumu kwamba mwanamke huyu akae eda sawa na kwamba mwanamume yule amekufa. Kwa hiyo mwanamke ambaye amepotelewa na mume wake atakaa asubiri miaka 4. Baada ya miaka 4 kama hakukuwa na taarifa zozote za mwanamume huyo, basi mwanamke huyo atakaa eda ya kufiliwa, kama ambavyo tushaizungumza huko nyuma namna ya kukaa eda ya kufiliwa. Atakaa miezi 4 na siku 10. Baada ya kumaliza eda hii, ikitokea kheri ya kuolewa ataolewa. Jambo muhimu lililoko hapa ni kwamba je, ikiwa mwanamke huyu ataolewa na mume mwingine, baada ya kuolewa itatokea yule mume wa kwanza atokee arudi, kunafanywaje? Hapa kinachofanyika ni kukhiarishwa huyu mwanamke, ni kukhiarishwa huyu mwanamke. Anaweza kuwa ameolewa kwa dhiki zake, kwa taabu zake, lakini bado mapenzi yake kwa yule mume wake wa kwanza. Kinachotakiwa huyu mwanamke afanye khulu, ajivue katika hii ndoa ya pili, amrudishie yule bwana mahari yake, halafu anarudi kwa huyu mume wake wa kwanza. La anataka kuendelea na huyu mume wake aliyekwisha kumuoa, basi atabaki na huyu mume wake aliyemuoa, na yale mahari aliyopewa na huyu yatarudi kwa huyu. Huyu ni mwanamke wa kwanza. Lakini mwanamke wa pili hapa tunaotaka kumzungumza ni mwanamke ambaye ameachwa. Mwanamke ambaye ameachwa, tushazungumza kuhusu eda yake. Mwanamke ambaye ameachwa talaka ya kwanza au talaka ya pili, tumeshazungumza mwanamke. Sasa mwanamke ameachwa akiwa yuko katikati ya eda, hajamaliza eda, mume wake akafa. Nini kinachotokea? Eda yake inasimama ile ya kuachwa, inaanza eda ya kufiliwa. Mwanamke aliyeachwa katikati ya eda, mume wake akafa. Manake unapoachwa na mume ukawa bado yuko kwenye eda yake, bado wewe uko kwenye mamlaka ya huyu mume. Anapokufa ile eda inasimama, inageuka, unakaa eda ya kufiliwa. Na kama mwanamume yule ana mali, mwanamke huyu atarithi, kwa sababu bado yuko kwenye nafasi ya yule mume. Kwa hiyo mwanamke huyu eda yake itabadilika, itakuwa ni eda ya kufiliwa, na kama kuna cha kurithi atarithi kama kawaida. Mwanamke wa mwisho ambaye tunamzungumza na ni muhimu sana ni mwanamke ambaye ameolewa. Kwa bahati mbaya, kabla hajakutana na mume wake, watu hawa ikatokea sitifahamu baina yao, akaachana. Hutokea mume yuko Dubai amekuoa wewe, uko Dar es Salaam, uko Tanga, uko Mombasa, kabla hata mjaonana kukatokea tofauti baina yenu, mkaachana. Nini kifanyike? Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza hili katika Surat Al-Ahzab baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, idha nakahtum mu'minati, mtakapooa wanawake waumini, thumma talaktumuhunna min qabli an tamasuhunna, kisha ikawa mumewaacha wanawake hawa kabla hamjawagusa, yani kabla hamjaingiliana nao, hamjafanya nao jimaa. Allah anasema fama lakum alayhinna min iddati ta'tadunaha, hamwajibikiwi au hawawajibikiwi wanawake hawa juu ya kukaa eda kwa jambo hili, kwa sababu ameachwa na hakuguswa na mwanamume, basi mwanamke huyu hana eda. Jambo la pili lililoko kwa mwanamke huyu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wa in talaktumuhunna min qabli an tamasuhunna, ikiwa mtawaacha wanawake kabla hamjaingiliana nao, waqad faradtum lahunna faridhatan, na ikawa mulishawapa mahari, mwanamke ushampa mahari, lakini imetokea tofauti baina yenu. Allah anasema fanisfu ma faradtum, ni nusu yale mahari ndo atachukua yule mwanamke, nusu atakurudishia. Illa an yafuna au yafu, isipokuwa iwe yule mume atasamehe yote au yule mwanamke naye atasamehe, atarudisha yote, sheria haikatazi. Lakini kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba mwanamke atarudisha nusu ya mahari. Tanbihi ambayo nataka nitoe hapa iliyotolewa na wanachuoni, mwanamke huyu na mwanamume huyu walioachana kabla ya kugusana, wanaozungumzwa ni wale ambao hawajakutana. Isiwe mumekaa faragha kisha mkasema kwamba sisi hatukuingiliana, basi mwanamume ukadai mahari. Kwa mfano, umeoa mwanamke, ushaozeshwa msikitini, umetoka hapo umekwenda nyumbani, umempa mkono, umeingia naye chumbani, halafu huko chumbani kumetokea tofauti baina yenu, mkaachana. Kitendo cha kwamba nyinyi mmejifungia katika chumba mkakaa faragha, mahari hayarudi. Yaani yule ambaye mahari yanarudi nusu ni yule ambaye hukuwahi kukutana naye ukakaa naye faragha kabisa. Hili ndio jambo ambalo napenda kulitolea tanbi, na kuna swali niliulizwa, napenda nilijibu katika jambo hili. Niliulizwa kuhusu mwanamke aliyefiliwa, eda yake anakaa wapi na nani anayemtizama? Eda yake mwanamke aliyefiliwa anakaa katika ile nyumba aliyekuwa akiishi na mume, anakaa pale pale, anaishi pale pale. Wanaomwangalia ni watu wake, haangaliwi na mali ya yule mume, wala hakuna majukumu upande wa mume kumwangalia, ikiwa ana baba yake, ana kaka yake, ana yoyote wake. Na ikiwa hawa watu wa mume wataka kufanya ni ihsan, haikatazwi, lakini hakuna utaratibu wa kusema katika mali ya huyu mume aangaliwe huyu, katika utaratibu huu hakuna, lakini atabaki katika ile nyumba mpaka atakapomaliza eda yake. Wallahu aalam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafahamu yale tusiyoyajua, na Allah atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.